بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma ba'd, kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. نستمر في دروسنا من كتاب خذ عقيدتك، واليوم ندرس هذا الدرس يعني 30. يقول: هل تعلق الخرزة والودعة ونحوها؟ Je, inafaa kutundika khirizi hizi walwadaatu wanahawiha? Wadaatu ni kile chombo cha baharini ambacho kinatundikwa kwa sababu ya kinga, sijui anasema kwa sababu ya dawa wanafanya watu, anauliza na mfano wa huo, mfano wa hivyo vingine kama tarasimu, kama zile khaiti tulisoma jana juzi zile jana. Jawabu anasema la tualliquha min alaini, la nualliquha min alaini, tusivitundike hivi kwa sababu ya kijicho. Liqaulihi taala, kwa kauli yake Allah aliposema, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na kama Allah atakupatisha madhara ya aina yoyote yale, basi hata hakuna kuyaondoa madhara hayo isipokuwa yeye Allah tu. Kwa hiyo ya hirzi au wadia na mfano wa huo, kama utatundika haviwezi kuondoa vitu hivyo, sababu Allah kashasema wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu, na kama Allah atakupatisha madhara ya aina yoyote ashakadiria ya kufike wewe, basi hakuna kuyaweza kuyaondoa isipokuwa yeye tu. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kwa kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, man allaqa tamimatan faqad ashraka, yeyote atakayetundika hirizi au tarsimu zile, basi huyu atakuwa amemshirikisha Allah. Faqad ashraka, basi hakika ameshirikisha, yani amemshirikisha Allah. Sahihu, hadithi sahihu, rawahu Ahmad. At-tamimatu, tamimatu nasema ni hiyo hiyo hirza, ni hirzi au alwadia au hii wadia ambayo tuallaku min alaini, wanatundikiwa wao kutoka watu, zinafungwa kwa binadamu, mara nyingine hata wanyama wanafungiwa. Min alaini, kutokana na kijicho, kuhofia kwamba isije kapata kijicho cha kumdhuru. Hizi ndo khirza alwadiatu ambazo zinafungwa kwa namna hiyo. Hiyo hizi hazifai kwa Muislamu kuzialiki hizi, kujifungia, ima kujifunga mwenyewe au kufunga watoto au kufunga wanyama. Ni mambo ambayo katika shirki, ambayo ni wasila tushirikia, na yenyewe ni mambo ya shirki moja kwa moja. Ndio maana anasema la nualliquha min alaini, tusijifunge haya tukatundika katika shingo zetu au mikono yetu kwa sababu ya kijicho. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah ta'ala aliposema, wa in yamsaska Allahu bidhurri fala kashifa lahu illa hu, ikiwa Allah atakupatisha madhara ya aina yoyote yale, basi hakuna tena kuweza kuyaondoa isipokuwa yeye. Pia na kauli yake Mtume swalla salam aliposema, man allaka tamimat faqad ashraka, yeyote atakayetundikia ataivaa tamima, yani hirizi ile au hizo wadia zote hizo, faqad ashraka, basi huyu atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka wa taala. Hadithu sahihi rawahu Ibn Ahmad, amesimulia Imam Ahmad, na anasema tamimatu alhirzu alwadia, tamima ni hirzi yenyewe au wadia, vile vikome vinafungwa katika vya baharini, nafikiri vile vinachukuliwa, wanafungwa vikombe vile na wanafungwa mara nyingi watoto, ambao tuallaku min alaini, zinafungwa kutokana na kuzuia kijicho cha madhara kikamdhuru ima mtoto au mtu mzima. Kwa hizi ndio zinazoitwa tamima tu, ima hirizi yenyewe zile za kushonwa au na tarasimu vile vile zile zinazoandikwa na kutundikwa, zile zote zinaitwa katika jamii tamima, zote hizo na zote ni katika shirki ambao hazijuzu, haifai kwa Muislamu kuzitumia hizi, ima kwa yeye mwenyewe au kwa mtoto wake au kwa mnyama, kama ni kinga, haijuzu, kwa sababu Allah akikupatisha madhara hakuna la kashifa lahu illa hu, isipokuwa yeye mwenyewe tu. Na kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man allaka tamimatan faqad ashraka, atakayevaa na kujitundikia hii tamima hirizi, basi atakuwa amemshirikisha Allah tabaraka taala. Hadha insha Allah, darsa yetu itaishia hapa, tutakuja kuendelea katika darsa inayofuata, hukmu al-amal bil qawanin al-mukhalafati lil-islam insha Allah taala. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.